Karibu tena mpenzi mtazamaji katika somo hili la mwongozo wa kujifunza Biblia. Tupo kwenye somo la tano ambayo tunaona ghadhabu ya upendo wa Mungu. Na Jumatatu hii kichwa kinasema Mungu si mwepesi wa hasira. Kwa hiyo hicho ndio tutakachokuwa tunatazama leo. Karibu kaka Machimu tupatie ombi.
Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa siku nyingine. Baba, tunaomba neno lako likatubadilishe, na mtazamaji pia anayekusikiliza tunamwombea na kumkabidhi kwako katika hili neno likambadilishe na kumlinda, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Amina. Kaka Machimu.
Naam.
Je, Mungu ni mwepesi wa hasira au si mwepesi wa hasira?
Asante, nashukuru. Mungu si mwepesi wa hasira. Maji, Mungu si mwepesi wa hasira, na kwenye Biblia ametaja mafungu mengi tu. Ametaja alipo kwenye Kutoka 20 akasema ugaidi mabaya. Amesema si mwepesi wa hasira, ugaidi mabaya. Ametaja pia wakati Musa alipoomba kwamba aone, lakini aliona kisogo na akatoa wema wake wote, akasema pia Mungu ni si mwepesi wa hasira, ni mwenye huruma.
Si mwepesi wa hasira.
Kwa Mungu si mwepesi wa hasira, na anaposema sio mwepesi wa hasira, mtazamaji anaweza asinielewe. Ukisoma Mathayo 5:45 anasema Mungu huwanyeshea mvua wema na waovu. Na ndio maana hatuoni kwamba mvua inanyesha kanisani tu hapa. Nini inanyesha pote. Lakini pia mali sidhani kama matajiri wako kanisani huko. Naona matajiri wengi, hata nchi tajiri nyingi ni zile ambazo unakuta hata hazijamkubali Kristo. Kwa sababu Mungu si mwepesi wa hasira, kwa sababu anavuta subira. Maana yake anavuta subira, ni mvumilivu. Ndio maana tukisoma kwenye Ufunuo 14 nadhani mstari fulani pale anasema wenye subira ya Yesu. Sema ametaja akasema wenye subira ya Yesu. Subira ya Yesu anayetajwa pale, Yesu maana yake ikimaanisha Yeshua, maanisha Mungu. Maana yake subira ambayo ni subira inayomsubiri mzambi arudi mpaka atakapotubu au mpaka itakapohakikisha kwamba imeshindikana. Unajua kuna mtu anasubiri, labda ana subira ya kwamba hebu tuone. Ni mpaka atakapohakikisha kwamba huyu mtu amechagua mwenyewe kupotea. Kwa hiyo Mungu sio mwepesi Mungu si mwepesi wa hasira, na ndio maana pamoja na dhambi zote tunazofanya, lakini Mungu nakuta anaturehemu, anatusaidia, anatuponya. Sio kwamba tumefanya mema sana. Hapana. Na ndio maana tukitaka, hebu tusome fungu la Yona 4 mstari wa kwanza. Kama mtu akifika hapo anaweza kusoma, na Mathayo 10 mstari wa 8. Anaongelea vizuri sana.
Yona 4 mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Inasema, lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika. Akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu.
Nakuomba e Bwana,
Ni swali hili. Akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira.
Umejaa huruma, si mwepesi wa Ehe.
Hasira. U mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya.
Unaweza ukaishia tu hapo. Kwamba unajua hapa ni sio kwamba Mungu ndiye anayeongea hapa. Yaani ni hapa ni Yona anatoa testimony, ushuhuda wa jinsi anavyomjua. Ni kama mimi nitoe testimony kwamba Kumbe Mungu si mwepesi wa hasira. Tungesema tu Mungu mwenyewe anasema, hapa ni Yona mwenyewe. Na kisa hiki, ndugu mtazamaji, cha Yona ndicho kimepewa kipaumbele kuonyesha kwamba Mungu si mwepesi wa hasira, kwa sababu ya taifa la Ninawi lilifanya maovu mengi sana, likatenda mambo ya ajabu, likajitengenezea miungu, likafanya linavyofanya, na likawa linakataa ujumbe. Kila mjumbe wa Mungu anayetumwa anakataa, linamkataa. Kwa hiyo mwisho wa siku alitumwa Yona, tunajua hiki kisa vizuri. Na Yona naye kwa kujua kwamba watu wale ni wabaya, mojawapo ya maandishi ambayo inaonyesha kwamba Yona aliogopa kwamba wataenda kumuua, kwa sababu hicho ndo kitu cha kwanza. Lakini pili, Yona alikuwa na tatizo la moja ambalo limetajwa hapa, ambalo mtazamaji anaweza akapata akawa nalo, au mtu yoyote au mimi, kwamba yeye alipoambiwa kwenda Ninawi, alijua kwamba Mungu atawasamehe, na hicho kinaonekana kilimkera sana. Hivyo umewahi, ndugu mtazamaji, kukerwa na kusamehewa kwa mtu? Kwa hiyo nadhani hiyo ni tatizo ambalo ni tatizo kubwa, kwamba sijui kama unakuwa kwenye engo gani ya Mungu kwamba unachukia mtu kusamehewa, unapenda asisamehewe aendelee kuangamia. Nadhani kitu ambacho tunahitaji kubadilika na kukiombea sana kwenye mioyo yetu ni kupenda watu wengine waokolewe. Na ndio maana kuna watu wengi wamepewa Injili na hawaitoi kwa fikira za namna hii ambazo za kupenda watu wengine waangamie. Kama ndivyo, hata mimi na wewe hatuko salama, kwa sababu imetajwa katika Mathayo 28, lazima tuende ulimwenguni kote tukaihubiri Injili. Ndipo Yesu anafanyaje? Anarudi.
Anarudi.
Anarudi wapi? Tazama, msitafute yuko hapa na pale. Tazama, Yesu Mungu yuko moyoni mwenu. Mimi nikiingia nikiwa ndani yenu nanyi ndani yangu. Kwa maana hiyo huwezi Yesu akaingia ndani yangu au ndani yako au ndani ya familia yako kama tu una roho ya namna hii, kwa sababu inabidi tueneze Injili kwa watu wengine kama alivyoeneza watangulizi wetu akina Ibrahim na Nuhu. Asante sana.
Asante sana kaka Machimu.
Yes.
Kaka Praygod, hem tuambie, maana ukisema si mwepesi wa hasira nafikiria kama mtoto ambaye anaendelea kukosea, anakosea, anakosea, unamsamehe, au hata mtu mwingine ambaye anakufanyia makosa unamsamehe, anafanya tena unamsamehe, anafanya tena unamsamehe.
Naam.
Sasa mwisho wa siku mantiki iko wapi? Yaani logic iko wapi hapa ya kumsamehe huyu mtu tena na tena, na neema inaonekanaje hapa iko?
Unajua kisa hiki cha Yona kimewekwa hapo kama mfano mzuri sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinatakiwa kuja kwenye kichwa chetu, cha kwanza kabisa popote ambapo Mungu anadili na mwanadamu ni kuokoa. Yaani hiyo ndo mission namba 1. Na ndio maana kwa sababu anajua kwamba tangu tulipoingia kwenye dhambi tumechukua asili ya dhambi. Anajua kwetu sisi kutoka katika dhambi sio jambo jepesi. Na ndio maana anavumilia na kuvumilia. Ni kama mwalimu wa chekechea anayemfundisha mtoto kuandika. Anajua ipo siku, yani anajua ndani ya huyu mtoto kuna uwezo wa kuandika, ila bado tu haujadhihirika. Kwa hiyo anavumilia, leo anakosea, kesho, lakini anajua iko siku tukiendelea kwa direction hii huyu mtoto ataandika vizuri. Ndio Mungu anachokiona, kwa sababu alituumba ndani yetu tukiwa na utakatifu. Anajua tuna uwezo wa kufikia kuishi utakatifu, lakini tangu tulipoingia katika dhambi ni ngumu kurejea kule, na ndio maana anavumilia sana. Na unajua mimi naweza nikamuelewa Yona kiasi fulani. Yaani najaribu kusimama kwenye viatu vya Yona. Waashuru walikuwa ni watu ambao they were killing for fun. Yaani kuua kwao ilikuwa sio jambo la amri ya kijeshi. It's fun, yani ni raha. Kuona damu zinamwagika ni raha yani. Na lilikuwa ni kati ya jeshi katili kweli kweli. Na walikuwa wameshawashurutisha Waisraeli kweli kweli. Ukisoma vizuri utagundua Waashuru ndio wanaenda mpaka Mfalme Hezekia anapeleka waraka mbele za Mungu. Hawa Waashuru waliwanyosha vizuri kina Senakeribu. Halafu leo unaagizwa uende ukatangaze rehema. Pengine ukute hata babu yake Yona aliuawa na Waashuru labda, au binamu yake fulani.
Hata rafiki tu.
Halafu leo hata rafiki tu. Leo ndo naambiwa nenda bwana kwa yale majamaa kayatangazie neema. Na Yona anajua kabisa, kwa sababu Yona amefanya kazi na Mungu, anajua Mungu ataokoa. Kwa anajua huku naenda Naenda kutangaza wokovu kwa maadui zangu. Ni kazi kuelewa kwa muktadha wa kibinadamu, lakini Mungu anatamani tufike hiyo point. Na ndio maana yeye anaitwa mwingi wa rehema, anaitwa slow to anger, ghadhabu yake haiji haraka. Huwa napenda kutoa mfano mmoja nikiwa nazungumza na watu waliokata tamaa mara nyingi, hasa hasa watu ambao wamekatishwa tamaa na dhambi. Yaani mtu amekaa kwenye dhambi fulani muda mrefu, anakuja anasema, anazungumza na wewe kwa dhati kabisa kwamba kitu kimenisumbua muda mrefu sana. Huwa napenda kuwatolea mfano huu. Wakati Mungu anazungumza na Ibrahim kwamba atampatia nchi ya Kanani, alichomwambia Ibrahim ni kwamba wakazi wa ule mji wamemghadhibisha. Wakanani walikuwa wameshatenda maovu kiasi kwamba Mungu ameshafanya maamuzi kwamba hii nchi sasa hawa watu nitawatoa nimpe nani? Ibrahim.
Amen.
Lakini tangu kauli hii inatolewa mpaka Waisraeli wanakuja kupewa ile nchi ni miaka 400. Kwa a gap of miaka 400 Mungu anawatazamia huenda hawa wanangu wa Kanani watarejea. Na ukweli ni kwamba wapo Wakanani ambao walikubali kubadilika pamoja na Waisraeli.
Watabadilika.
Mungu alikuwa anawatazamia huenda watageuka. Ndivyo hivyo hivyo hata kwenye maisha ya sisi wanadamu. Mungu anatuvumilia sana kwa sababu sema brother hapa kwamba yani ni uvumilivu ambao hautulii mpaka either mdhambi arudi au mdhambi afikie conclusion kabisa kwamba mimi sitaki kuokolewa. Ndio uvumilivu unafanya nini? Unakoma. Na ndio maana Yona anaagizwa kwenda Ninawi. Anapoenda Ninawi anafanya yale yote. Mungu anadili na Waninawi huku anadili na Yona pia. Waninawi wanaposikia Mungu anawasamehe Waninawi, anawapokea kwa sababu ni watoto wake na lengo lake si kuwaangamiza, ni kuwaokoa. Halafu anageuka sasa anadili na Yona. Ukisoma hii sura ya 4 kitabu cha Yona, it's a very funny chapter. Yona anatangaza, ni mhubiri mmoja wa ajabu sana. Yaani anaenda anahubiri habari njema Ninawi, alafu anamaliza kuhubiri habari njema Ninawi, anakuja mlimani anasikilizia wateketezo.
Bado anategemea watateketezwa.
Yaani unawahubiria watu habari njema, alafu hautarajii kwamba wataokolewa. Yaani unatarajia kwamba watafanya nini? Watateketezwa. Alafu Mungu anamsurprise, hawateketezi. Kwa sababu watoto wake wame. Akiwa pale juu anamlalamikia Mungu, anasema bora ningekufa. Yaani mimi nimeenda watu wenyewe. Mungu anamuuliza Yona swali ambalo ni kama linamhamisha kwamba unaona ni vyema kukasirika. Alafu Yona confidently kabisa anasema ninafanya vyema. Nakasirika, ninafanya vyema kukasirika. Lakini Mungu anamrejesha, anatengeneza kamuujiza pale kamoja ambako kana tu remind sisi pia. Anaweka mtango. Alafu anapoweka ule mtango, unajua mtango unavyoota Yona, fuma fuma hivi. Kwa ule mtango unatengeneza kivuli kwa Yona. Ndani ya siku moja Yona anakaa pale amerelax kwenye kivuli. Kesho yake Mungu anatengeneza buu. Buu ni hawa mags. Funza. Anaenda anautafuna. Huo na wenyewe pia ni muujiza. Sasa mmoja aweza akatafuna buu zima. Anatafuna lile buu lote. Yona anapigwa jua. Muda unatuacha, lakini jambo ambalo nataka kusema ni kwamba Mungu anapomuuliza Yona kuhusiana na ghadhabu yake ni kama anamwambia ulistahili kupata huu mtango? Si ni mimi nimekuoteshea? Na si ni mimi nimeutoa? Mbona unaghadhibika? Alafu anamwambia wewe unapata wivu kwa mtango ambao hata hujauotesha. Wale ni wanangu, nimewaumba, wakitubu lazima niwaoteshe.
Amina.
Amina.
Ni kuache na wazo hili mpenzi mtazamaji. Katika somo la leo tumemwona Yona kama na watu wa Tarshishi. Hivi ni watu wa wapi?
Waninawi.
Wa Ninawi, alikuwa anaenda Tarshishi. Okay. Watu wa Ninawi, jinsi mambo yalivyoenda hapo. Lakini imetufunulia sura nyingine kwamba kwa Yona kuweka hayo mawazo mabaya moyoni mwake, na yeye akawa ni kama vile alikuwa anaijaribu ghadhabu ya Mungu, anajaribu kuiamsha. Na kwa namna hiyo anaichochea, yani anamsihi kabisa Mungu kwamba kwa kuweka hayo mawazo moyoni mwake. Na huenda yeye akawa anaona ni haki hawa watu wapate hiyo adhabu, lakini kwa mawazo hayo ambayo anaona kama vile ni kitu cha haki, sio kitu cha haki.
Na hayo yanampelekea yeye kuwa katika hali mbaya zaidi kuliko hata hawa Waninawi ambao walikuwa nini, wako katika mwelekeo wa kutubu na kupata neema ya Mungu. Basi nikuache na wazo hilo, tutaona kwa kina zaidi katika somo la kesho. Basi leo tuishie tukijua kwamba Mungu si mwepesi wa hasira. Anaweza akatupa miaka mingi sana na muda mrefu sana kwa kuweza kutubu. Basi tupate ombi. Nakushukuru Mfalme kwa sababu unaturehemu, bado unatuvumilia na madhambi yetu. Bwana, endelea kusema nasi tukaweze kugeuka kutoka kwenye njia zetu, na pia tukaweze kuwa